Have been blessed to have lived that long with our father. Sasa ameenda kwa baba yetu huyo mwingine aliye mbinguni, na vile mama amesema ni kupumzika, amepumzika. For the 105 years ameishi, hajawahi enda hospitali akiwa mgonjwa until when he was 100 years old. That is the first time he set foot in a hospital. Ati ni ugonjwa, alikuwa na DVT, deep vein thrombosis kwa mguu, na akalazwa for about a week. He was discharged. Na until recently when he fell ill again, nafikiri sababu ya hii weather, akapata pneumonia, akaenda hospitali, akakaa siku 4. Wakati pneumonia alikuwa na challenge ya oxygen. Wakati alipata nafuu kidogo, akifanywa physiotherapy, akateremka hapo chini, ako na driver ako hapa anaitwa Njogu, akamwambia Njogu nituinuke, na akaenda nyumbani akadischarge yeye mwenyewe. So alikuja na nguo ya hospitali na slippers mpaka gown ya hospitali ya Karen Hospital. Dr. Gikonyo akatuma watu wake wakuja walete dawa na wachukue nguo zao za hospitali. And he went back after about 3 weeks because that challenge was still with him. Na amekaa kwa hospitali, wamelala na mama kwa hiyo hospitali vile mama ya kuambia for a month. After about 3 weeks tukauliza mama aache kukaa hospitali sana, waliwekewa kila yeye ako kwa kitanda hii na mama hii ingine. And we did that sababu hangekubali kulala kwa hospitali atale na mũmbi wake. Na mũmbi wake alikaa naye hapo until when we would give her a day off. One of my brothers and my nephews wanaenda wanalala na yeye. Mzee hakupenda sindano, ndio hakutaka kukaa kwa hospitali. Alikuwa anasema akiwa kwa hospitali hivyo, mama amekwambia mũmbi tarora haha ndĩraigua ta rungu rwa rĩrĩ he kairĩtu kehitha ho nurses, sababu akiona nurse anafikiria amekuja kumdunga na hakupenda sindano. So alikuwa anasema he kehithĩte rungu rwa rĩrĩ mũtikaume haha nĩgegũtheca. That was our father and we are grateful for his life. Thank you for coming to mourn with us, celebrate his life with us, because as I said, we mourn and we also celebrate his life. Tumeachwa na memories mzuri zake, and he has left us with a very rich legacy of the man he was and the children that he has raised up and molded us to be.